Ikiwa imesalia siku moja tu kabla ya kusikizwa kwa hoja ya kumtimua gavana wa kaunti ya Meru, Mheshimiwa Kawira Mwangaza na maseneta, Mwangaza ambaye pia anajulikana kuwa Mkristo shupavu na askofu ametuma ujumbe mzito wa Biblia kwa taifa kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii ya Facebook. Katika ujumbe wake, Mwangaza alinukuu andiko linalokiri kwamba kwa sasa anatembea katikati ya matatizo, lakini akatangaza kwamba atashinda kwa sababu Mungu atampigania. Alitangaza kwamba mkono wa Bwana utashinda ule wa adui zake ambao wanatumia njia zote kuhakikisha kwamba amefunguliwa mashtaka. Nikirejelea maneno aliyoweza kuyanukuu, nijapotembea katikati ya taabu utanihuisha, utanyosha mkono wako juu ya ghadhabu ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utakaoniokoa, alisema Mheshimiwa Kawira Mwangaza, akiongezea, Bwana atanikamilisha mambo yangu, fadhili zako e Bwana ni za milele, usiziache kazi za mikono yako mwenyewe. Nikirejelea chapisho hilo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Facebook, nikinukuu, aliandika hivi: Though I walk in the midst of trouble, thou wilt revive me, thou shalt stretch forth thine hand against the wrath of mine enemies, and thy right hand shall save me. The Lord will perfect that which concerneth me. Thy mercy, O Lord, endureth forever. Forsake not the works of thine own hands. Hata hivyo, hayo ndiyo maneno aliyoweza kuyanukuu Kawira Mwangaza kupitia mtandao wake wa kijamii wa Facebook siku moja tu kabla ya masikizo ya kesi yake. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kulingana na ujumbe wa Biblia aliyoweza kutoa Honorable Kawira Mwangaza? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.